Hapa ni Airport Dar es Salaam ya Julius Nyerere International. Mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City umetamatika leo kwa sare ya kutoshana 1-1. Niko na mwalimu hapa Nkali Mgunda, tuzungumze naye. Kocha, shikamoo.
Marhaba, hali yako?
Salama. Kwanza pole.
Asante sana.
Pole na safari, pole pia kwa matokeo.
Asante sana.
Mwalimu, matokeo ya sare 1-1 yana reflect nini kwako?
Kwanza nikiri ni matokeo ambayo sisi wote hakuna ambaye alitegemea. Tulijipanga kupata alama tatu kule kutokana na uzito wa mechi yenyewe, lakini yote kwa yote haikuwa, tumepata alama moja. Si nzuri, si nzuri sana na si mbaya, kwa sababu bado tuko kwenye resi ya ushindani. Tulitegemea kwamba tupate alama tatu ili tuweze kupunguza gap na watu waliokuwa juu yetu. Kwa hiyo sasa hivi tunapata, hii ni changamoto kwetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, kuhakikisha kwamba hili gap ambalo limeongezeka tunalipunguza. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo kwamba tumepata alama moja. Kwa hiyo tunaenda kujipanga kuhakikisha kwamba mechi zijazo tunafanya vizuri.
Mwalimu, kuna kitu hakipo sawa, inaonyesha hivyo. Utafanya nini kwa ajili ya kuweka hichi kitu sawa? Ahadi zimekuwa zikiendelea kuwa nyingi na mashabiki pia bado wanaamini juu yako. Nini kifanyike hapa?
Haya ni mashindano, haya ni mashindano. Naamini hivyo kwamba haya ni mashindano, na mimi najua na ninafahamu kwamba washabiki wangu na wapenzi wangu wanataka nini. Kila mtu yote ana matarajio kupata kitu kizuri. Sasa bahati nzuri au mbaya tumekuwa hatuna consistency ya kufanya vizuri sana. Tumetoka kushinda juzi goli 4, leo tumetoka sare. Lakini unaona kabisa kwamba wapenzi na wanachama walikuwa na matumaini kupata kitu kingine. Lakini waombe na niwaambie tu kabisa, huu ndio mpira na hii ni marathon. Atakayeshinda mwisho ndio atakuwa ameshinda marathon. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba haya mapungufu ambayo yamejitokeza na mazuri ambayo yapo tunaenda kuyafanyia kazi, kwa sababu najua kuna watu wanawagusa na sio wao tu, hata mimi mwalimu na technical bench yangu ni kwamba linapotokea jambo ambalo sio zuri ambalo lina tija kwenye timu, halikuumizi wewe tu, linaumiza na watu wengi ambao wanaisupport timu yako. Niwaombe tu kwenye swala kama hili sasa hivi tuwe na subira na tuamini kwamba hakuna mtu anayetaka matokeo mabaya.
Performance hii ya kupanda na kushuka, bado matumaini ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara yapo?
Bado tuko kwenye race. Hilo ama nikuhakikishie bado tuko kwenye race. Haiwi mwisho mpaka ifike mwisho. Hilo nikuhakikishie tu kwamba tuendelea kushindana mpaka dakika ya mwisho.
Kuna nyota wote ameumia labda majeruhi kwa mchezo ulivyotamatika?
Okra ame muscles inamsumbua, ndio maana hata mechi hakumaliza. Hilo huyo ndio peke yake kubwa ambaye ameumia, na Kapama ambaye aliumia mazoezini. Lakini the rest wako vizuri na naye tumeanza kumtumia leo na ni Sako, kwa sababu kabla hapo alikuwa ameumia, ndio maana tulipunguza muda wa kucheza kwake, lakini ule muda alioingia amecheza vizuri, ndio maana kuna maendeleo mazuri. Kwa hiyo naamini kesho tutafanya recovery na kesho tutafanya training. Naamini kabisa wale wote ambao watakuwa na matatizo kwa uwezo wa Allah inshallah watakuwa wako vizuri.
Mwalimu, tulichagize hili kwa uchache. Mbeya City walikuwa na ugumu hasa wapi leo kwa nyie kushindwa kupata alama tatu muhimu kiwanjani?
Mimi niseme kitu kimoja tu, unajua bahati nzuri mechi umeiona na imeonekana, ilikuwa iko wazi. Tuiache ile imekwisha, kuna mazuri yamefanyika na mapungufu ambayo yamejitokeza. Kubwa mimi mwalimu na technical bench yangu kwenda kufanyia kazi yale mapungufu na yale mazuri kwenda kufanyia kazi ili kuhakikisha kwamba mechi ijayo tunafanya vizuri.
Mipango kuelekea mechi ijayo ikoje?
Mipango kama ilivyo tumefika leo na kesho Mungu akijalia tunakwenda kwenye mazoezi. Tutafanya recovery kesho na kesho kutwa tuendelee na program yetu ya mazoezi.
Mwalimu, nikushukuru sana.
Asante sana, tuko pamoja. Ndio mpira inauma, inagusa, lakini tuvumiliane, tuwe na subira kidogo.
Sawa, asante.
Asante sana.
Umetoka kumsikiliza mwalimu hapo, kocha Juma Mgunda, Pepu Mnene, wanamuita Nkali. Ametuchagizia kwa namna moja ama nyingine kile ambacho kimetokea leo mkoani Mbeya, sababu za wao kupata sare na sababu za wao kutokutoka na alama tatu muhimu. Imekuwa maneno makubwa na ni kama vile mashabiki wa Simba wengi hawajapendezwa na kile ambacho kimetokea leo kule mkoani Mbeya. Tayari Simba wamerudi hapa Dar es Salaam mapema hii leo baada ya kutoka kwenye mchezo ule. Hivi sasa ni kama saa 6 saa 7 fulani hivi tunakwenda kutamatisha haya, lakini umemsikia mwalimu Mgunda akikuchagizia kwa namna moja au nyingine tangia tumeanza kuzungumza mpaka hivi tumetamatisha. Hii ni Mpenja TV, kazi yetu ni kuzungumza michezo, na hapa ni Julius Nyerere International Airport. Tuko nao na tutaendelea kuhabarisha taarifa kemkem. Mimi ni Hussein Mchomvu, Diego Kipaza, mikono salama, mwenzangu Living Trend. Kwa heri.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili. Ua ua. Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.